Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida kwenye kipindi chetu cha London Darsa ambacho kinatujia kila Jumatatu, siku hizi kimeafiki ni saa 3, kilioasisiwa na ndugu zetu walioko UK. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awazidishie. Ni kawaida kabla hatujaanza tuanza kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu atawapa kazi za halali. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezo atana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awasalihishie watoto wetu wawe watoto wema wenye matendo ya kumridhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, wenye kuinusuru hii dini. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu tulifikia tukaeleza nasaba ya babake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikabakia tuelezee nasaba inayofungamana na mamake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mamake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam twaweza kuelezea kwamba ndiye a'dhamu batnin anjabat a'dhama makhluqin fil alam, tumbo bora lilozaa mtoto bora ulimwenguni. Hakujatokea tumbo likabeba mimba bora kama kubeba mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu kwa hikma yake na mipangilio yake hakutaka huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam abebwe na mwanamke yoyote katika wanawake waliowaumba yeye, ila mametu Mama Amina. Bakhti yake Mama Amina kama huyu, jina lake haswa ni Amina bintu Wahbi bin Abdi Manafi bin Zuhrata bin Hakim bin Murra bin, endelea na ile nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikisha kufika bin Murrata bin Kaab bin Luai bin Ghalib bin Fihr, endelea nayo mpaka mwisho, yaungamana na ile nasaba ya babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu alikuwa ndio mwanamke bora katika wanawake wa Kikureishi kinasaba, ki situation, alikuwa ni clever sana, mwerevu, mwekevu, ana akili pana, hodari kutambua mambo, ana husnul bayan, akizungumza wamfahamu kwa haraka, na yeye ni hodari wa kufahamu pia kwa haraka. Alilelewa na ammi yake Wuhaib, naye huyu ni babake Hala Ummu Hamza bin Abdul Muttalib. Na wengine watuambia kwamba alilelewa na babake Amina binti Wahab alilelewa na babake Wahab. Huyo Nana Amina alibakhtika bakhti kubwa kwenda kuposewa babake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na babu yake Abdul Muttalib. Walikwenda wakamposea Abdullah, wakamposea huyo Nana Amina, wakafanyiwa harusi. Kwa bakhti hakuchelewa kubeba mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ila baada ya Abdullahi kumuoa Nana Amina hakukaa muda akasafiri akaenda zake Madina kuwatembelea wajomba zake, akafa kama tulivyoelezea, na mimba bado ina miezi miwili. Amina akailelea mimba bila ya mumewe mpaka akamzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alikuwa huyu Nana Amina akaenda Madina kwenda kumzuru, kuwazuru jamaa za mumewe na kwenda kuitembelea pia kaburi ya mumewe. Alikiteremka kwa wajomba zake Abdul Muttalib bin Adi bin Najjar. Hawa ni wajomba za Abdullah. Na alikipita hapo Abwa kwenda kumzuru mumewe. Na pengine mtu atashangaa, nyinyi nanyi mwapenda kuelezea ziara. Ziara ilikuweko ya kuzuru makaburi kabla ya Uislamu, na ndio mwanzo wa Uislamu. Ikawa kuna baadhi ya watu, baadhi ya maswahaba bado ziara zao huzifanya za kijahilia. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza katika hadithi, kuntu nahaitukum, mimi nilikuwa nimewakataza mwanzo fi bidayati al-amri, kwamba bado imani na ile itikadi, imani haijaingia sawa sawa na ile itikadi haijatoka ya uzuri, namna ya kuzuru makaburi kwa njia ambayo kwamba sio ilohalalishwa kisharia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaelezea wazi, kuntu nahaitukum, mimi nilikuwa nimewakataza nyinyi an ziyaratil quburi, kwenda kuzuru makaburi, kwa sababu bado muna zile takalidi, muna zile culture na dasturi na mila na ada ambazo kwamba hazikubaliani na Uislamu. Lakini sasa nimewaona kwamba mushaelewa namna gani yataka mtu aende akazuru makaburi. Ala fazuruha, sasa nendeni mkazuru. Kwa nini tukazuru? Fa innaha, kwa sababu ukenda makaburini, tudhakirukumul akhira, ya kukumbusha kwamba kuna akhera, kuna na wewe utakufa. Lakini cha ajabu leo watu huiba ardhi ya makaburi. Wewe kweli anakukumbuka kufa? Ardhi ya makaburi pia ataka kuiba. Nasallallahu salamata wal afia. Wewe umeambiwa zamani, sisi tulipokuwa wadogo, hakuna sehemu ambayo kwamba watu waogopa kuipita kama makaburini usiku. Leo watu waenda kufanya mambo ya somridhi Mwenyezi Mungu ndani ya makaburi. Nasallallahu salamata wal afia. Na hapa kuna nukta nataka ni tanabahishe. Si kila endao makaburini henda kuabudu makaburi, bal ni nadira kumpata Waislamu kama hizi ziara tuzielewao sisi kwamba watu wakaenda pale henda kuabudu. Jamanini, ibada ni jambo la siri. Hapa takaifahamike vizuri, kwa sababu wakati kuja kuelezea watu nyinyi ni abadatul qubur, si tuabudu makaburi. Tuliabudu vipi? Je, tumeitakidi aliyoko kaburini ni Mungu? Ana sifa kama alionazo Mwenyezi Mungu? Ana matendo kama alionayo Mwenyezi Mungu? Hakuna anayekwenda makaburini kwa nia ya ibada. Hawa tuonao sisi ziara zilowekwa, sawa ni Amu, sawa ni Mamburui, wa ila ulipata dalili gani kwamba huyu haswa amekwenda kaburini akamwabudu yule? Kwa sababu si kila anayeswali amefanya ibada ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea wanafiki walikenda msikitini wakiswali, lakini Mwenyezi Mungu akasema wala yatuna salata illa wahum kusala, Hawaji msikitini ila ni wavivu, wanakuja. Hawaswali, wanaswali. Yurauna nasa, wao swala zao ni swala za kuonesha watu, ibada dhahir, kwa sababu hakuna alojua kwamba hawaswali ila ni ria, ila ni Mwenyezi Mungu. Vipi leo wewe umejua mtu yuabudu kaburi na ibada ni jambo la siri? Leo tutajuaje atoao kwa ajili ya ria na atoao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Sisi letu ni husnu dhanni. Hujawahi kumsikia alokwenda kaburini akamwambia yule kaburini, wewe ndiye Mungu wangu, au wewe ndio nusu ya Mungu, au wewe la. Kwa nini wewe utamhukumu mtu alokwenda kaburini kwamba amekwenda kuabudu? Huoni umeingilia jambo la Mungu? Kwa sababu la ya'lamul ghaiba illa Allah. Ibada ni jambo la ghaib. Aliyefunga sisi hatujui nani amefunga. Sisi Ramadhani tumuona au twahisi amefunga, ajuaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila ukimwona mtu amekula, lakini je, kila akae na njaa amefunga? La. Sasa si kila enda kaburini amekwenda kuabudu. Mwawapa watu hukumu ambazo kwamba hazistahiki, ni makosa, si sawa kumwambia mtu wewe ni abadatul qubur, wewe waabudu makaburi, au kumwambia hawa wakenda kwenye makaburi watufu. Kutufu kwenye kitu si kuabudu. Haimaanishi mtu akitufu kwenye kitu amekiabudu. Kwani sisi tukenda Maka twatufu kwenye Alkaba, twaliabudu Alkaba? Hakuna anayetufu kwenye Alkaba kwa nia ya ibada kwamba mimi naliabudu hili Alkaba. Mimi natufu ni ibada, nimeamrishwa nitufu. Kule kuzunguka kwake mimi nazunguka si kwa ajili naliabudu Alkaba, na ni kwa ajili kwamba tawafu ni katika ibada, lazima nizunguke. Lakini mimi haimaanishi mimi naliabudu Alkaba. Kwa hiyo haimaanishi mtu akizunguka kwenye kaburi ameliabudu. Pili, tawafu ina sharti ya kulitufu Alkaba. Je, ma hiya shurutu tawafi alqubur? Kutufu makaburi kuna sharti gani? Tuelezeni tujue mpaka iwe itaitwa ni tawafu. Kwa sababu lau mtu atakwenda kwenye Alkaba, tujalie hii ni Alkaba, badala ya kwenda hivi kwa left aje kwa right namna hii, je, itaitwa tawafu? Tawafu lazima uzunguke left, mkono wako wa kushoto ndio uwekele Alkaba, lakini ukizunguka kwa hivi mkono wako wa kulia ukielekea Alkaba haifai, haitwi tawafu. Sasa na kaburi yataka vipi? Hivi hivi au hivi? Hii ni makosa. Imewafanya watu kwa kuita endao makaburini ni abadatul quburi, watu wamekuwa hawaendi kuwazuru wazazi wao. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi almuslim fayusallima alayhi, hakuna muislamu yoyote atapita kwenye kaburi la ndugu yake muislamu akamsalimia, ila Mwenyezi Mungu huirudisha roho ya ule alosalimiwa. Fayarudda alayhi, akamjibu wa alayka salam, wayastanisu bihi in kana ya'rifuhu, na hupumbaa yule maiti kwa yule alokuja kumzuru ikiwa alikuwa anamjua. Ah, fulani leo amekuja, mtoto wangu leo amekuja, mume wangu leo amekuja kunizuru, mke wangu leo amekuja kunizuru, khalati yangu amekuja kunizuru, shangazi yangu amekuja kunizuru, ami yangu amekuja, besti yangu amekuja kunizuru. Watu wamekuwa hawendi kuzuru makaburi kwa kuwa waogopa kwamba kuna watu wamekuwa ni kushambua tu, ni kushambulia watu tu, wale ni kazi yao ni kuabudu makaburi. Hakuna Muislamu anayeabudu makaburi. Haitotimu Uislamu wako ukiwa utaabudu kitu kingine kisokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuweni makini wakati wa kulielezea jambo, usilipe hukumu, haswa hukumu ya kumtoa mtu katika Uislamu yatakiwa atarayuth, umakinifu na upole na utaratibu, na uwe na uhakika. Sio kila jambo ule si Muislamu ule, la hasha. Kwa hiyo Nana Amina mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikenda kumtembelea, akitembelea wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajomba zake Abdullah babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akipita na kwenye kaburi lake. Na katika safari yake ya mwisho ambaye Nana Amina ndio ataaga dunia, istashabat ibnaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimtukua naye Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ummu Aimana.
Wakakaa Madina mwezi inda Bani Adi, hao Bani Adi katika kabila la An-Najjar, Bani Najjar. Walipokuwa warudi, walipofika Abwa, mamake Mtume swalla sallam akawa mgonjwa sana sana, akashikwa na ugonjwa. Hapo Mtume sallallahu alayhi wa sallam akiwa kwenye miaka 6 au 5 au 4, lakini kauli zimetofautiana. Alikuwa miaka 6 Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mama ameshikwa na ugonjwa, hakuna mtu mwingine, ni yeye Mtume na Ummu Aiman. Mtume sallallahu alaihi wasallam awayamuita mama, mama, akimwangalia mama yuwakata roho. Pale tunaposikia Mtume kazawa ni mwana yatima, hali amefelewa ni baba na mama, aliyemlea ni mwana Halima, Mungu atamjazi majazi yalomema. Wafiliwa na mamako matoni mwako, na wewe mtoto mdogo, muko safarini. Angalia namna gani uyatima, wewe mtoto mdogo na hakuna wanaume, umefuatana na Ummu Aimana mamluka wa babake Abdillahi, na muko safarini, hamuko hata ule mji mlokwenda, mwarudi zenu, akufilia matoni. Hali ngumu sana, hali nzito sana iliyomfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumkosa mamake kwa udogoni, kwa hali mzito ya safarini, kwa hali hakuna mwanamume mwingine yoyote. Akazikwa hapo Abwa mamake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akarudi zake Makka. Nana Amina alipata bahati. Masikitiko, kuna watu leo hawajui thamani ya huyu mama, na lao kamwambia ana mtoto amepata mwite Amina, hawataki. Bali kuna watu wana itikadi mbaya, nasalullaha salamata wal afya, hawaiti watoto wao Abdillah wala Amina kwa kuitakidi kwamba hawa wataingia motoni. Ikiwa ataingia mamake Mtume na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani mwingine wa kuingia peponi? Au kuna furaha gani Mwenyezi Mungu amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala saufa yutika rabbuka fatarda. Iwe Mtume siku ya Kiyama sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia, ya Rabbi, bado mimi siyaridhika, bado mimi siyafurahika. Amwambia, ya Muhammad, lipi litakufurahisha? Amwambie, bado kuna ummati wangu wamesema la ilaha illallah, hawajatoka motoni. Mwenyezi Mungu amwambie, kila la yakhludu fi nari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman, asikae motoni milele yoyote atakayekuwa aliwahi kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kweli mtume kama huyu anayenisikitikia mimi na wewe ambaye kwamba hatuna alaka ya kidamu, pangine atakosa kutowasikitikia wazazi wake? Wazazi wake wahitaji kusikitikiwa kwa lipi? Hakuna mathubutisho yoyote ya kuonesha wazazi wake waliwahi kuabudu masanamu, waliwahi kufanya mambo ya kishirikina. La, hakuna. Na masikitiko, henda Muislamu anayejidai ni Muislamu akawa haoni uzito, haoni ugumu kuzungumza juu ya kuthibitisha wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wataingia motoni. Kweli huyo ana imani ya kisawasawa? Kweli huyo ana mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La, wallah, hakuna moto wa kuingia babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna moto wa kuingia mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tutaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakavyokuwashika wazazi wake kuingia nao peponi insha Allah. Mungu atujalie na sisi tuweko nyuma yao.
Hii ndiyo nubdha mukhtasar ya kuhusiana na baadhi ya maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu wazazi wake na kuhusu wazazi wake, babake na mamake. Na huyu Ummu Sayyida Amina radhiallahu anha hiya Barra binti Abdul Uzza bin Uthman, mamake Sayyida Amina, mamake yani bibi yake Mtume. Wa hiya Ummu Abd Manaf jaddu Nabii sallallahu alaihi wasallam ala ma qila. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam kama hadithi iliyoko katika Tabrani asema ana ibnul awatiki wal fawatimi. Awatiki yani jamu atika, na atika katika lugha yaja kwa maana at-tahira. Sisi huita atika, Kiswahili huitwa atika, lakini Kiarabu ni atika. Atika yani tahira, mwanamke alotahirika. Sasa Mtume swalla sallam, hadithi iliyopokewa katika Tabarani anena ana ibnul awatiki, mimi nimezaliwa na wanawake waliokuwa tahara, wal fawatimi, na wanawake ambao kwamba Fatima, Fawatimi ni walokatika na mabaya, walokatika yani Fatama ni kukiatisha kitu alokizoea, kama ule mtoto kuatishwa kunyonya, huambiwa fatamtahu, umemwatisha, au fatamathu, amemwatisha mwanamke mtoto wake na kunyonya. Sasa hawa wameata yale yasomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuelezea wazazi wake, sasa tumeonelea tuendelee kuelezea wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mke wa kwanza ni Nana Khadija. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wanawake 11. Walikufa katika uhai wake wanawake wawili. Wa kwanza ilikuwa ni Nana Khadija. Huyu ndo mke wa kwanza aliolewa na Mtume aliyemuoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huyu Nana Khadija binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay al-Qurashi radhiyallahu anha. Mamake akiitwa Fatima binti Zaida bin al-Asam bin Rawaha bin Hajar bin Abdi Ma'ais bin Amir bin Lu'ay bin Ghalib. Huyu alizaliwa kabla ya Amul Fil kwa miaka 15 na alikuwa maarufu akijulikana kabla ya Uislamu akiitwa Tahira. Na huyu ndiye mwanamke wa kwanza aliyesilimu, mwanamke wa kwanza, au bil ahra tukitaka kusema kwa mapana zaidi, yani ndiye kiumbe wa kwanza alosilimu. Wajua, tukisoma tarehe sisi tukisoma sira huelezea awwalu man amana min arrijali. Hii ni kueleza nisba. Katika nisba ya wanaume wa kwanza alikuwa ni Sayyidina Abubakar, wa minasibyani watoto wadogo ni Ali, wa minal mawali Zaid, watumwa ni Zaid, wa minan nisai Khadija, wanawake ni Khadija. Lakini tumwate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo alopewa ule Uislamu, lakini wa kwanza alosilimu kabla Sayyidina Abubakar, kabla Sayyidina Ali, kabla Sayyidina Zaid, mwanzo alikuwa ni Nana Khadija. Ndugu zangu, mwanamke ana cheo kikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akielezea akisema kwamba bora wanawake wa Kiisraeli Khairu nisaiha Maryam bintu Imran, na bora wa wanawake wa sasa ni Khadija. Hadithi kama iliyopokewa na Sayyidina Ali bin Abi Talib iko katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo alimuumba mwanamke kama alivyotuambia katika Qur'ani, wa annahu khalaqa az-zawjaini adh-dhakara wal-untha, yeye ameumba mbea mbili, ya kike na ya kiume. Na mwanamke yuwafanana na mwanamume katika kupenda, mwanamke yuwapenda, mwanamume yuwapenda. Katika kutukia, mwanamke yuwatukia na mwanamume yuwatukia. Katika mambo mengi sisi twafanana na yeye, ila tuna baadhi ya mambo kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, inna sa'yakum la shatta, yani mwendo wetu sisi ni tofauti. Yani mwanamke si twafikiri na wao wafikiri, lakini wanawake wafikiria kiwanawake na wanaume wafikiria kiwanaume. Mathalan, utakuta mwanamke mara nyingi huvutikiwa na vitu ambavyo kwamba ni mahsusat kuliko maakulat. Yani almar'atu ahassu bilmahsusat, mwanamke aweza kujua tu kuna kala fulani, kala fulani, kala fulani, kala fulani, alivaa nguo fulani, alivaa kitu fulani, alivaa mkufu aina fulani. Yeye uko very sensor na vitu ambavyo kwamba ni sensitive. Sisi wanaume ni aqalu bilmaqulat, sisi hatuko kwenye kuangalia ni kala gani, ni kala gani, ni kala gani, amefanya jambo gani, alizungumza na nani, alikuja kwa hali gani, alikuja kwa hali itakiwao kwenye ile sherehe au alikuja ndivyo sivyo. Lakini mwanamke hako hapo, yeye mwanamke yuko amevaa vizuri au amevaa vibaya, viatu vimefanana na kanzu, kanzu imefanana na vipuli, vipuli vimefanana na pini ya nyele, vimefanana na mtandio. Sasa utakuta twatofautiana katika kibiology, lakini sisi twafanana kwamba sisi twafurahi na wao wafurahi, twahuzunika na wao wahuzunika, twacheka na wao wacheka, twalia na wao walia, twapenda na wao wapenda, twatukia na wao watukia, twalala na wao walala. Yani twafanana katika ujra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakututofautisha. Man amila salihan, nena ile aya min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, ona falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Mume akifanya mema, mke akifanya mema, tumeahidiwa ni sawa sawa. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qani, muona wote kisha aadda Allahu lahum, wa kike na wa kiume. Na upungufu ambao kwamba sisi wanaume twauona uko kwa wanawake ndio ukamilifu kwake yeye. Ule upungufu ambao kwamba sisi twaona ni upungufu ndio ukamilifu kwake yeye. Hata nimewahi kuelezea sana jambo kama hili kwamba kuna kijana mmoja, unajua kuna watu hawataki kuheshimu kwamba kumheshimu mwanamke, hajui kwamba yeye ndo alombeba, yeye ndo alomlea, yeye ndo alomsumbukia, yeye ndo alomstahimilia. Mwanamke ndiye kiumbe peke yake, hulisha na yeye ana njaa, hulalisha na yeye usinzia, hutibu na yeye ni mgonjwa. Yeye ni mgonjwa lakini akamtibu mwenzake. Yote nini? Kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu amemjalia kiumbe cha kike kina sikitiko, atifia yake ni kubwa kushinda kaswa yake. Yaani Mwenyezi Mungu ametujalia sisi wanaume tuna masala ya kutukulia mambo yani kidharubu dharubu, na mwanamke akiupole upole. Ndio Mungu akatujalia tuwe pamoja, wewe dharubu yako iweke mahala pake na huu upole wake ukitangamanishwa, tutakuwa tumekuwa mix iliyokuwa nzuri, sote tukiwa borohoa, sote tukiwa bwerere, sote tukiwa laini, sote tukiwa softi. Haya tokwenda lazima kupate khushuna na kupate luyuna, ukavu upande mmoja na ulaini laini upande mmoja, ndio chombo kitakwenda shwari. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Lengo na madhumuni na makusudiwa Kwamba tumewaumba, kuwaumba tumewaumba min dhakarin wa untha, mume na mke, yani mwatokamana na mume na mke, hatutoki kwa mmojawe. Mimi ni mume amenizaa na mke amenizaa, mimi ni mke amenizaa na mume amenizaa. Lakini waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tumewaweka makundi tofauti tofauti na makabila tofauti tofauti, lengo na madhumuni litaarafu, ili upate kuelewa tabia ya mwenzako. Watu weupe wana tabia gani? Watu weusi wana tabia gani? Watu warefu wana tabia gani? Watu wafupi tabia gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika Qur'ani kwamba kila kitu kimeumbwa kupitia ardhi, na kwamba hii ardhi Mungu ameijalia haimezi ila ipate maji, lakini maji ni yusqa bima'in wahidin, maji ni yale yale mamoja, lakini humeza vitu tofauti tofauti. Maji hayo hayo ndio yatoa maembe, maji hayo hayo ndio yatoa minazi, maji hayo hayo ndio yatoa pilipili. Kisha Mungu akatuonesha hakuna vitu viko design moja. Wewe nenda katika matunda yoyote utayakuta mukhtalifan alwanuhu. Kwa nini? Ili ikiwa haya ni matunda, kuna pilipili haziwashi, kuna pilipili huwasha, kuna pilipili ni fupi, kuna pilipili ni ndefu, kuna pilipili ni kali, kuna pilipili si kali, kuna maembe ni makali, kuna maembe ni matamu sana, kuna maembe ni matamu kidogo. Ili tuelewe na binadamu wako namna hii nini. Kuna binadamu mwingine pilipili ukimdara atakuwasha. Kuna na wengine binadamu wengine tabia yao ni maembe tamu, ukikaa naye utasikia raha. Kuna binadamu wengine ni doriani, apitapo huwa harufu. Na kuna binadamu wengine hawana harufu kabisa, hata ukaeka puani. Manake hata ukatafuta ana zuri gani huwezi kuliona, ana kosa gani, uko uko tu. Kuna matunda mengine yako yako tu, huisi wewe hili latumika kwa nini wala nini wala la kazi gani, liko tu we. Ili kusudi tupate kuelewa, kujua namna gani tutaweza kwenda. Watoto wako usiseme utafikiri sikumzaa mimi, la, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpilipili ule mmoja wazaa pilipili tofauti, mwembe ule ule mmoja waweza kulishika embe hili ukaliona ntamu embe hili, embe ni ule ule, hakufanywa irrigation. Muembe ni ule ule, umezaa ma apple mango yote, lakini hili ukalipata ntamu zaidi, hili ukalipata halivivi, hili ukalipata limeviva. Kadhalika watoto wa namna hiyo, ukapata mtoto wewe ukawa utajiproud na yeye, na ukapata mtoto utasikitika kuwa na yeye. Sasa ukielewa utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hupati tabu katika namna ya kuamiliana na watu. Ndugu zangu, lam yashhad tarikhul insani, haijashuhudia katika history ya mwanadamu mtu yoyote alikuwa ashaddu wafaan lizaujatihi, mtu ambaye kwamba aweza kusifiwa amekaa na mke vizuri katika kuanzia Nabii Allahi Adam mpaka mtu wa mwisho kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika kukaa kwake uzuri na mke haijatokea tarehe nzuri ya mume na mke kama tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mke wake na Khadija, hawa ambao kwamba waitwa ummahatul mu'minin, mama wa waumini. Ukimwona mtu amtukana yoyote katika wake za Mtume, usishangae kwa nini amemtukana, kwa sababu mtu hashangawi akiwa atamtukana mtu wa kawaida tu, lakini mtu hushangaa akiwa atamtukana mamake. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba hawa wake za Mtume ni ummahatul mu'minin. Hakusema ni ummahatul muslimina wala ummahatul bani Adam. Ni mama kwa kila mwenye imani ya kisawasawa ajua huyu ni mamake, na mtu hawezi kumtukana mamake hata muhuni, ila mama hataki. Na ndio sisi kutuna matango tukanano, kamwambia mtu sijui ni mamako, akakwambia umemtukania mamangu, wamjua? Hakubali kutukaniwa mamake. Hakuna mtu anayekubali kutukaniwa mamake, ye mwenyewe hamtukani. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia analana mwenye kuwatukana wazazi wake. Masahaba wakashangaa sana, kaifa Yasubu rajulu abahu, vipi mtu atatukana wazazi wake? Haikubaliki, haingiliki katika akili. Mtume swalla sallam asema yeye hatawatukana wazazi wake, lakini atatukana wazazi wa mtu, na wale watakutukania wazazi wako, uliosababisha wazazi wako watukanwe nani? Ni wewe. Sasa ni laana ikiwa wewe utatukana wazazi wako. Mzazi huyo ni wewe umejinasibisha, lakini mzazi huyu, mama huyu Nana Khadija na watakao kufuatia tutawaelezea, Nana Aisha, Hafsa, Sauda, Zainab, Jauria, Ummu Salama mpaka mwisho wake tutakao kukuelezea. Hawa wamekuja wa azwajuhu ummahatuhum, wake za Mtume ni mama zao. Sasa vipi wewe utaweza kumtukana katika mamama? Sasa tarehe yote hakujawahi kutokea ikashuhudia mwanamume alokuwa perfect, yani amekamilika, ni hodari kwa kila nyanja ya kuishi na mke kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wakati ukimwona mwanamume yuamtazama mwanamke, mtazamo wa kuwa huyu mwanamke wanawake tunawe hawa hana cheo chochote, hana uzito wowote, hana umuhimu wowote, basi elewa huyu ni mwanamume mjinga. Ukimwangalia mwanamke ukamtukua tu ni kiumbe mwanamke, ni tofauti na wewe, ni kwamba hana thamani, hana umuhimu, hana jambo lolote aweza kulitanguliza katika maisha yako. Jua huyu mwanamume huyu ni mwanamume mjinga. Kwani kuna baadhi ya wanawake wameshinda wanaume 1000. Ndio nikaelezea siku moja, nimewahi kuelezea haya matukio mawili, mara nyingi mimi huyaelezea. Kuna barobaro alikuwa akisema mwanamke ni kama kiatu, ukipata saizi kutosha utabadilisha tu. Wanawake wakawa wakali, huna adabu, hutudharau. Kuna mzee pale akamwambia, la, msimlaumu huyu, amejichukulia yeye ni mguu. Huyu amejichukulia yeye ni nani? Ni mguu. Mguu hahitaji kiatu. Kwa hiyo msimlaumu kwa sababu yeye lakini kwa nadharia yangu mimi, mwanamke ni taji, popote utakapopata la kutosha utaliweka kitwani. Sasa angalia tofauti, huyu akili yake amejiona miguu ahitaji viatu, akamfanya mwanamke ni kiatu. Sasa kosa si la mwanamke, kosa ni lake yeye, kuwa yeye hana thamani, yeye ni miguu. Lakini mwingine kina mfano wetu sisi tumetukua mwanamke ni taji, upatapo saizi yote utaweka kitwani. Mwingine naye akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia akawaomba nyinyi wanawake ni wazuri, lakini hamuna akili. Lakini akatuumba sisi ili wanaume, nyinyi wanawake Mungu amewaumba hamuna uzuri na hamuna akili. Amewaumba wazuri lakini hamuna akili. Sisi akatuumba sisi wanaume tuna akili lakini hatuna uzuri. Yeye asema namna hiyo. Wanawake wakawa wakali, yani sisi Mungu ametuumba wazuri lakini hatuna akili. Mwanamke mmoja akamwambia, la, msilalamike, ni kweli Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanawake, yani yeye mwanamke aelezea, ameumba wanawake ni wazuri ili wanaume wapate kuwapenda, na akawajalia wanawake wasio na akili. Ni sawa sawa maneno yake, ili tuwapende wanaume. Manake wanawake wangekuwa na akili hawangetupenda sisi wanaume. Je, sisi watu wa kupendwa na? Lakini basi kule kukosa kwa akili wanawake imekuwa ni kheri kwetu sisi wapate watupende, maana sisi hatustahiki kupendwa. Sasa umeona, saa ingine usilaumu mtu akisema jambo, jua kila mtu, kullu ina'in bima fihi yandahu, kullu ina'in bima fihi yandahu.
Kila chombo humwaya kiliomo ndani. Ukitukua tupa ya Coca-Cola ukimwaga itamwagika Coca-Cola. Ukitukua tupa ya Sprite ukimwaga itamwaga Sprite. Sasa kila mmoja azungumza kwa akili yake ilionayo. Sasa wewe usimlaumu, jua kwanza yeye amejiona yeye ni nani, amejiweka yeye kwenye position gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuyazungumza maneno kama haya kumsifu Sayyidatuna Khadija, akasema amanat bi, aliniamini mimi huyu, idh kafarani annas, wakati watu waliponikanusha, hakuna mtu anayenikubali, yeye aliniamini. Wasaddaqatni, na alinisadikisha, idh kadhabani annasu, watu waliponifanya mimi mrongo, mrongo huyo, yeye akasema si mrongo, ni mkweli. Wawasatni bimaliha, alinipumbazana mimi na mali yake. Idh haramani annasu, watu walipokuwa hawataki kunipa chochote, yeye akanipa kila alonacho. Na hapa ndio kuna nukta, utakuta baadhi ya dada zetu hawajakosea kukwambia, natamani na mimi nipate mume awe kama Mtume na Khadija. Ni rahisi kupata, anza wewe kuwa Khadija na mume atamuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza Mtume asemaje? Aliaminiwa, alimwamini. Wakati ukiona watu wamtia makosa mumeo, wewe usikubali. Wakati wameona watu wamfanya mrongo, wewe usiamini. Wakati watu hawampi chochote, mpe kila ulionacho mumeo. Warazakani Allahu azza wa jalla waladaha, Mungu akaniruzuku kwake yeye. Idh haramani aulada nisa, nilipokuwa sikupata wanawake kwa wengine. Maneno haya aliyanena baada ya Khadija kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna kitu kizuri kama kumsifu mwenzako, mwanandoa mwenzako wakati akiwa hai. Wenyewe watuambia ukimwona mwanamke yuwamsifu mwanamume, jua huyo mume ameshafariki. Mume wangu alikuwa, mume wangu alikuwa, ameshafariki. Ameshafariki. Ukiona mwanamke yuwamsifu mumewe, jua ni nadira kumpata mume mwanamke humsifu mumewe akiwa hai kwa watu. Lakini ukiona mwanamke humsifu mwanamume, jua tu mwisho utasikia Allah yarhamu, Mungu amrahamu marehemu, alikuwa kadhaa, alikuwa kadhaa, alikuwa kadhaa. Huyu aliokuwa hai, mbona alipokuwa hai ulikimsifu yeye sifa hizo? Na ndio ukapata Nana Aisha radhiallahu anha wardhaha alikuwa kila saa akisikia sifa za Mtume akimsifu sallallahu alaihi wasallam, akimsifu Nana Khadija, tagharu, hufanya wivu. Na tusimuigize Mtume kwa kusifu wake hata marehemu. Hata kuna kiswa kimoya cha kuchekesha, Juha alioa mjane, na yeye Juha alikuwa amefiliwa na mkewe. Siku hiyo ule mke akaonena, marhamu, Mungu amrahamu, alikuwa Jumapili ataniletea kuku, alikuwa Jumapili ataniletea skirimu. Wako kitandani, Juha naye nena, marehemu mke wangu Mungu amrahamu, Jumapili atanipikia kadhaa kadhaa, Jumapili haniombi kuku, Jumapili haniombi skirimu, Jumapili. Ule mwanamke akaanza tena. Juha akamwambia, sikiliza mke wangu, tushuke hapa kitandani. Kwa nini? Tuwapishe marehemu, manake hakutotosha watu wanne tumekuwa. Wewe marehemu, mimi marehemu. Sasa sisi twende mahala kwingine, hapa kitandani tuwatie wao. Usipende kumtajia mke wako au mume wako mwenzake. Fulani unifanyia kadhaa, fulani hanikeri, fulani si uzuri. Sasa Nana Khadija, Nana Aisha anena, istadhanat Hala bintu Khuwailid. Hala bintu Khuwailid, huyu ndugu yake Sayyidatuna Khadija, alikuja kubisha, ataka kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faarafa istidhana Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua namna hii ni ndivyo alivyokuwa akiita Khadija.
Manake wamefanana. Fartaa lidhalika faqala allahumma hala, akafurahi sana, yani akashtukia kwa lile, manake mashallah, mgeni huyo. Allahumma hala, hoyo ni hala hoyo. Qalat faghirtu, nana Aisha nena nikasikia wivu. Faqultu ma tadhkuru min ajuzin, yani kwa nini wewe wataja hoyo kizere, min ajaizi Quraish, kizere cha Kiquraishi, hamraa shidqaini, ambao alikuwa ameshafanya wekundu kwenye tafute zake hizi, shidqaini ni hizi, halakat fi dari, kilomalizika, yani alikuwa ameshazeeka. Na Aisha apendelea namna hiyo. Kad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu amekupa badali bora kushinda hoyo, amekupa kijana mdogo, msichana, hajazeeka, hajakundana uso. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema la wallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema qala ma abdalani Allahu azza wa jalla khairan minha, Mungu hajanipa badali bora kushinda yeye. Jamanini, hapa kuna nukta muhimu. Mtume anawaketisia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fikiria we mwenyewe, tukua hii position, una wake tisia, yani mume ameoa wake tisia, ako nao, lakini asema yule mke mmoja hawa tisia wote combination nao yao hawajawahi kureplace nafasi ya yule mmoja. Alikiishi naye vipi na Khadija Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nakumbuka safari ya mwisho tuliyokwenda Umra, Mungu atatupeleka tena, na ambao hawajenda Mungu atawapa safari, na waliokwenda Mungu awatakabalie na atupeleke tena na atupe hatua tuende hija pia insha Allah taala. Nilipelekwa sehemu mahala ambako kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikishuka kwenye ghar Hira kuja kupokea chakula kwa Nana Khadija. Si mchezo, ni sehemu mbali. Wakati ono hakuna tukutuku, hakuna bajaji, hakuna bodaboda, hakuna magari. Alikija kwa miguu, tena wakati saa nyingine za usiku, akija akimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula. Mtume akishuka paka hapo mahala, wakikutana, wakikaa. Fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la wallah, na apa kwa Mwenyezi Mungu, nyinyi nyote tisa, nyinyi wanawake tisia, lakini ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanipa badali yake, replace yake yeye sijaipata. Ndio tukaambiwa usighurike umeishi na mtu kwa muda gani, lakini ghurika umemtendea mtu jambo gani. Mtu haangalii uliishi na mimi kwa muda gani, mtu angalia uliishi na mimi kwa njia gani. Waweza kuishi na mtu miaka 30 usikumbuke jambo. Waweza kuishi na mtu nukta 30 usimsahau maisha yako. Kuna mtu ukaambia, bwana, mimi nasikia wewe umezaliwa na fulani, hebu nielezea, sijui lolote kuhusu yeye. Je, fulani unamjua? Akakupa history utafikiri yeye ndo alomzaa. Kwa sababu gani? Amemfanyia kitu gani? Ni kitu gani utamfanyia mwenzako ili asikusahau kwa uzuri wa lile jambo ulilomfanyia? Usiangalie ni muda gani umeishi na yeye. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kwamba asizaliwe mtoto wa kiume ila kwa Nana Khadija kama wake, kwa sababu utanambia Ibrahim yule ni Suria, si mke. Mariatul Qibtiya aliletwa kama slave, lakini Qasim na ndio mtoto wake wa kwanza, na ndio mtume akawaitwa Abul Qasim, kisha na Abdullah alikiitwa Tayyib na Tahir.
Hawa wamezaliwa na Khadija. Sayyida Khadija kama tulivyoelezea ndiye mwanamke wa kwanza alomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kikawaida mume atakapokuoa mke, mwanamume yoyote, binadamu yoyote atakapokuoa mke, kisha ule mke wake akafa, ule mke akafa, bila shaka itakuwa akijikurubisha na huyu mke wa pili kwa kumtukana ule mke wa kwanza. Sasa kufa, sasa hivi ndo nimejua kuoa, nilikuwa sina mke, Mungu amrahamu, lakini nilikuwa si mke. Nini sababu ujipendekeze kwa huyu? Hii ndo kitabia, ule ashakufa. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yula kufa ilikuwa hawezi kumsahau, saa zote akimtaja, bali saa ingine akichinja mnyama akigawanya, akisema hii sehemu hii wapelekewe marafiki zake Khadija radhiallahu anha wardhaha. Na Aisha atuambia saa ingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtajataja sana Khadija, mpaka nana Aisha umwambia faqalat lahu kaannahu lam yakun fi dunya mra'atun illa Khadija. Kama hakuna mwanamke mwingine ni Khadija tu, saa zote Khadija, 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 Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam anena innaha kanat, alikuweko, wa kanat, na alikuweko, wa kana li minha walad, na Mungu alinipa na watoto, shauri yenu, lakini mimi sitoata kumtaya Khadija. Jamani, tuulize ni jambo gani alolifanya na Khadija kwa Mtume? Haijapokewa katika tarehe kwamba hata jambo moja, hata siku moja Mtume swalla sallam aliwahi kupewa stress na Nana Khadija. Hakuna kitu kimfanyacho mtu ampe value mtu kama kutomtia stress. Usisikie Saidina Abdullah bin Abbas asema kanat Khadija, alikuwa na Khadija awwalu man amanat billahi wa rasuli, ndio mwanamke wa kwanza alomwamini Mwenyezi Mungu, hakuna alomtangulia yeye katika Uislamu. Awwalu mra'atin ala al-itlaqi, awwalu insanin, mwanadamu wa kwanza alomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-asbaqiya laha qima kabira jiddan, utangulizi wa katika kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni na Khadija. Ndugu zangu, ni kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aradahu Allah, Mwenyezi Mungu alitaka kwa Mtume an yakuna azzaujul wafi, ni mume mwenye kutekeleza ubiniadamu wa hali ya juu wa mume kwa mkewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume wengi wakiwaoa wake zao la wao ni maskini, wakitajirika tanakaru, hubadilika, wakasahau kwamba huyu mwanamke alinikubali mimi wakati mimi ni maskini, wakati mimi sina chochote, wakati mimi walideni mtuzi qardha. Lakini na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsahau maisha yake. Lakini mara nyingi sisi wanaume tunapokuwa sisi ni maskini, tukapata mwanamke una pesa, Akatukubali na umaskini wetu, kisha Mungu akatupiga tochi tukatajirika. Husahau ule mwanamke alikuwa akikaa na wewe na jamvini, mwanamke akilala na wewe akikupepea, mwanamke pengine ametoka kwao, kuna esia akaja kwako, upepo umebadilisha tu, hata feni hakuna. Mwanamke ambaye kwamba aliwahi kuonda dharubu na wewe, mukipata chai hamupati chakula, mkipata chakula hamuna chai, juisi mpaka mwende kwenye shughuli ndo muinwe. Yatakiwa usisahau wakati Mungu amekufariji, mule raha pamoja na mwanamke kama huyu. Hufai wakati mambo yamefunguka sasa umpige teke, umweke kando, usahau fadhila. Hii siyo binadamu. Na ndio kawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawezi kumsahau Nana Khadija. Mwanamke ndiye kiungo muhimu sana katika maisha ya mwanamume yoyote, na ndio kaona kukae kwa msemo behind the success man a woman, waraa kulli adhimin mraa. Kuna mwanamke ambaye kazi yake tuwasihi, humpumbaza, tukhafifu anhu, humpunguzia makero, humpunguzia dhiki, tashumu maahu fi mushkilatihi, anachangia katika matatizo. Yani hachangii upate matatizo, ukiwa na matatizo asimama na wewe katika kutatulia yale matatizo. Tadfa'uhu ila albutula, akusapoti ili wewe uwe ndio the championship. Tukhafifu anhu aba alhaya, humpunguzia mazito ya maisha. Huyu ndiye mwanamke ambaye kwamba la tuqaddaru bithamanin. Upate mwanamke wakati ukiwa na stresi, yeye ndiye tulizo na ndo kichujo na ndio mai ya kuzima lile vuguvugu na joto la dhiki la janga la matatizo la kukosa furaha. Yeye ndo faraja yako, yeye ndo furaha yako, yeye ndo wa mwenye kukusubirisha, mwenye kukupa support, mwenye kusimama na wewe kwa kila maana ya kusimama, ili akuone umefaulu katika maisha yako. Mwanamke kama huyu la tuqaddaru bithamanin. Insha Allahu taala, usikose wiki ijayo tuzidi kukuelezea vipi iliweza kuwa harusi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyomuoa Khadija, hasa na sisi tupate kuchota kitu chochote. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.